Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslima. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharh ya kitabu adabu za kuiendea sala. Na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh babu salatul Jumaa tupo. Leo tunaangalia kauli yake Sheikh aliposema wa qawluhu wa yusannu laha al-ghaslu, na pamesuniwa kwa hiyo Ijumaa kukoga, wasiwaki na kupiga mswaki, watatayub watibi na kujitia manukato, wayalbasu ahsana thiyabihi, na avae mtu nguo zake zilizokuwa mzuri kwa sababu ya siku ya Ijumaa. Wa yubakira mashian, na aende msikitini mapema hali ya kuwa anatembea kwa miguu. Pamesuniwa kufanya hayo yote katika kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Na Sheikh anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahullah ta'ala anasema yadullu lidhalika, inajulisha hayo kwamba imesuniwa kufanya hayo, yani kukoga, kupiga mswaki, kujitia manukato, kuvaa nguo zilizokuwa nzuri na kwenda mapema na kutembea kwa miguu. Ni hadithu Salmanu radhiyallahu anhu, Salman al-Farisi bima ahsib, wallahu miradhi. Qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'ah, hakogi mtu siku ya Ijumaa, wa yatatahhar, na akajitaharisha, mastataa, kiasi atavyoweza, min at-tuhuri, kutokana na kujitaharisha, wayudhinu min dahnihi, na akajipaka mafuta ya katika mafuta yake nyumbani kwake, au yamussa min tibi, yani mafuta ya kujipaka, au yamussa min tibi baitihi, au akagusa yale manukato ya nyumbani kwake, yani mafuta yananukia vizuri, ukijigusa hivyo harufu inapatikana. Thumma yakhruju, kisha akatoka, fala yufarriqu baina ithnataini, akawa hafarikishi baina ithnaini, kati ya watu wawili. Yani katika shafika msikitini, maana ndani ya sala, ndani ya msikiti mle watu wamekaa safu, yeye hafarikishi, hakutanui kati kama atabega kamsukuma huku, yeye hapo nafasi ya kupita, hafanyi hivyo, anaishia pale ilipoishia safu. Thumma yusalli, kisha akasali ma kutiba lahu, kile kiasi kilichoandikiwa yeye kusali. Thumma yansitu, kisha akanyamaza. Idha takallama al-imam, pale atapokuwa anazungumza imamu. Hafanyi mambo hayo mtu illa isipokuwa ghufira lahu, atasamehewa yeye ma yale madhambi ambayo bainahu, yaliyopo katika Ijumaa hii, wa baina aljumaati, na katika Ijumaa al-ukhra nyingine. Yani madhambi yatakayofanyika katika Ijumaa hii ya leo na Ijumaa nyingine hatasamehewa mtu atakayefanya mambo haya. Ndio maana akasema mtu hafanyi, maana yake la yaktasilu, hakogi rajulu, mtu yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Wa yatataharu mastataa min at-tuhuri, na akajitaharisha kiasi atapoweza kujitaharisha. Wayudhina min duhnihi, na akajipaka mafuta ya nyumbani kwake, ima katika mafuta yake pale nyumbani akajideheni, maana kujipaka hivi. Au yamussa min tibi baitihi, au akagusa mafuta mazuri yananukia vizuri ya nyumbani kwake pale akapata harufu nzuri. Thumma yakhruju, kisha akatoka. Fala yufarriqu baina ithnaini, hafarikishi kati ya watu wawili, anakwenda kiasi anapoifia safu na anabaki hapo hapo, sio watu wale wanatafuta watu, anatanua watu, anakwenda mbele ili apate mbele lazima, ukitaka mbele na mapema. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akasali kile alichoandikiwa na Allah kusali, ikiwa rakaa 2, 4, 6, 8, kabla ya kuja khatibu, maana yake na kuhutubu pale, kupanda katika mimbar kuhutubu. Thumma yansit, kisha akija khatibu akipanda mimbari akanyamaza. Idha takallama al-imam, pale imamu anapozungumza, imamu kwa maana yule khatibu anayehutubu, na yeye ndo anakuwa imamu ile yule, mara nyingi ndio inavyokuwa hivyo. Illa hafanyi hivyo isipokuwa akifanya hayo, illa isipokuwa akifanya hayo, ghufira lahu ma bainahu, atasamehewa yeye yale madhambi yaliyopo katika Ijumaa hiyo, baina aljum'ati al-ukhra, na kati ya Ijumaa nyingine. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakam 883, wa hadithu Ibn Umar, na hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Allah muiradhi yeye na baba yake, anna Umar ibn al-Khattab, anasema hakika Umar ibn al-Khattab baba yake kasimulia habari zake radhiyallahu anhu, raa hullata sayraa inda babil masjid, Aliona hullata saira, alikuta pambo, hullatu kama mfano kidani, saira inda babi almasjid, katika mlango wa msikiti. Faqal, akasema ya Rasulullah, law ishtaraita hadhihi, hapana, hili sio pambo. Hullata ni guo ile, yani juba lile guo, sio juba la wanawake, guo kama koti hivi, kama kanzu maana yake. Saira la saira inda babi almasjid, mlangoni mwa msikiti alikuta. Faqal, akasema Umar kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, law ishtaraita hadhihi falabistaha, la ungenunua hili ukalivaa yaum aljumaa, siku ya Ijumaa, walilwafdi, na kwa sababu ya ujumbe atapokujia wageni, idha qaddamu alayka, wakati anapokujia, kwa nini usinunue ukafanya hivyo? Yaani nikununulie manake ulivae. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah, hakika anavaa nguo kama hizi yule ambaye yeye hana sehemu akhira huko, yani hana sehemu ya khairi akhira. Hullata maana yake ni nguo kama pambo ilikuwa saira, ndo alitaka yeye amnunulie alivae. Ni pambo fulani, sio kama guo hasa, ni pambo hasa. Hulla saira, pambo afwa. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hii analivaa yule ambaye hana sehemu akhira ya khairi. Alhadith rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameisimulia Imam Bukhari katika rakamu 886 wa Muslim na Imam Muslim rakamu 5401. Wa hadithu Abu Huraira, na hadithi Abu Huraira vile vile radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, man ightasala yawm aljumaa, yule ambaye atakayekoga siku ya Ijumaa, ghasala ghusla aljanaba, ukogaji wa janaba, yani kama anakoga janaba mfano wake vile, thumma raha, kisha akaenda kwenda msikitini, fakaannama, basi kama kwamba yeye qarraba badana, amejikurubisha kwa Allah kwa kutoa ngamia, yani ikatoa sadaka ngamia kujikurubisha kwa Allah, thawabu atazopata. Wa man raha fi saati athania, na atakayekwenda katika saa ya pili, huyu kaenda saa ya mwanzo fakaannama qarraba baqara, basi kama kwamba amejikurubisha kwa Allah kwa kutoa sadaka ng'ombe. Wa man raha fi saati thalitha, na atakayekwenda katika saa ya tatu, fakaannama qarraba kabsha, basi kama kwamba yeye ametoa kondoo, yani dume la kondoo au dume la mbuzi akra, na mwenye pembe katoa sadaka. Wa man raha, hii dume la mbuzi sio la kondoo, mwenye pembe le dume lakini. Wa man raha fi saati arabi'a, na atakayekwenda katika saa ya nne, fakaannama qarraba dajaja, basi atapata thawabu kama kwamba ametoa sadaka ya kuku de. Wa man raha fi saati alkhamisa, na yule ambaye atakayekwenda katika saa ya tano, fakaannama qarraba baydha, basi kama kwamba yeye ametoa sadaka ya yai tu. Hapo sasa, faiza kharaja al-imam, atapotoka imamu huko alikokuwa huko akaja msikitini, hadharatil malaika, na malaika huhudhuria, yastami'una dhikra, wanasikiliza dhikra ile ukumbusho, yani yale mawaidha, ile hutuba inayotolewa pale. Kwa hiyo wewe ukifika saa hizo, ya kwanza utapata kama umetoa ngamia, ya pili kama ng'ombe, ya tatu kama mbuzi mwenye dume, ya nne kama kuku, ya tano kama yai tu. Hapa akija tena imamu kisha kuingia akaenda katika mimbar, ina maana malaika hawaandiki tena pale, na wewe huandiki chochote tena pale. Malaika wanakuja saifa zao na wanakuja mbele kusikiliza dhikra. Hadithi rawahu al-Bukhari, imesimulia Imam Bukhari katika rakamu 881 na Muslim katika rakamu 1964. Anasema wayabda'u waqtu ghusl al-jum'ah, na unaanza wakati wa kukoga kwa sababu ya Ijumaa, bibidayati yaumiha, pale inapoanza ile siku yenyewe tu. Wa huwa tuluu al-fajr, naye kuchomoza alfajiri. Qala al-Imamu Abu Daudi, amesema Imam Abu Daudi fi sunanihi, katika kitabu chake sunani yake amesema aqbal hadithi, mwisho wa hadithi ambao rakam 342, amesema idha ightasala rajulun ba'da tulu'i al-fajr, atapokoga mtu baada ya kuchomoza alfajiri, ajzaahu an ghusli aljumaa, itamtosheleza kutokana na kukoga siku ya Ijumaa. Lakini akikoga kwa nia kama anakoga kwa sababu ya Ijumaa hiyo alfajiri, basi itakuwa ishamtosheleza.
Wa in ajnaba, hata kama atapata janaba akaenda kukoga janaba baadaye, lakini itakuwa yeye tayari imeshamtosha kwamba yeye ameshakoga kwa sababu ya Ijumaa. Na inshallah darasa yetu itaishia hapa leo. Tutakuja kuendelea kesho katika kauli yake aliposema wayajibu as-sa'i binidai thani bisakina. Hii tutakuja kusoma kesho insha Allah taala. Al-yawma naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.